Kupanga ni kuchagua, kuwa na stresi ni uchaguzi vivyo hivyo. Leo tena nimekuandalia somo zuri ambalo linasema mbegu za mwanaume na stresi. Utunzaji wa mbegu za mwanaume unainua emotional quotient ambayo inampa mwanaume uwezo wa kukabili changamoto za maisha bila kuanguka, bila kuyumba. Uwezo wa kutamka ushindi katikati ya dhoruba. Uwezo wa kutamka mafanikio na baraka katikati ya mawimbi. Hiyo inatokana na nini? Uwezo wa kuzuia tamaa ya ngono inayokufanya uwe mtu wa ibada na kumshikilia Mungu wako mara zote. Mwanaume akitunza mbegu zake vizuri, ile damu ambayo ingetengeneza mbegu, maana hazimwagwi mwagwi, hazitupitupwi ovyo, ile damu ndio itakayotengeneza ubongo. Ubongo wake utaulinda mwili. Kwa hiyo mwanaume atakuwa na high emotional quotient. Hata dhoruba zikivuma, yeye ana uwezo wa kusimama kwa sababu ametunza ubongo wake ambao umemfanya kutunza mwili wake. Lakini sasa dunia ina changamoto nyingi. Kama hautazingatia haya, lazima tu utaingia kwenye stress kwa sababu hujalipa madeni. Ni Januari, watoto wanatakiwa walipiwe ada. Hujaenda kazini, umekutana na jina lako limekatwa kwenye dokezo la safari na shida zimekujaa. Mshahara nao, kamshahara siku zote hakatoshi. Mshahara unapita kana kwamba noti imewekwa kwenye mkono wa mtoto. Haujakaa sawa kanisani, mchungaji amesimama amehubiri zaka na sadaka, maana hata hivyo hatutaacha kukuomba zaka ya Mungu. Bado haujakaa sawa, mambo ni mengi, kesi za nyumbani za familia haujasolve, na hapo ndipo unajikuta uko bize kushughulikia matatizo, uko bize kutesa mwili kwa sababu mbegu zako, hazina yako unaitupa ovyo. Mwili uko bize kutengeneza mbegu badala ya kuwa bize kutengeneza ubongo unaokufanya utoke kwenye matatizo hayo kirahisi. Sasa sikia hii, kwa sababu umeshindwa kutunza mbegu zako, mwili uko bize kutoa mbegu na kutengeneza mbegu, unashindwa kutengeneza ubongo vizuri ambao utakulinda, utalinda mwili wako ili uweze kupambana na stress. Badala yake kila stress inapokuja inazifanya stress zako zinakuwa juu, unashindwa kuzicontrol, unaanguka kwenye depression. Unapoanguka kwenye depression, unaingia kwenye dawa za depression. Hili ni somo ambalo tutaliona baadaye kidogo. Unaingia kwenye dawa za depression. Depression inapozidi inashusha kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka, unaingia kwenye matatizo ya fungus. Unaanza kutumia dawa za fungus. Fungus zinachimba, unaingia kwenye antibiotics kwa sababu tayari bakteria watakushambulia. Sasa tayari umeingizwa kwenye makundi matatu ya dawa: dawa ya depression, dawa ya fungus antifungal, dawa ya bakteria ambayo ni antibiotics. Unajikuta umeingia kwenye makundi matatu ya dawa ambayo yote kwa pamoja huwa yana tabia ya kushusha quality ya mbegu za mwanaume. Pambano linakuwa ni kali, stress imekukamata, na ndio unagundua ya kwamba wengine wanakuwa ni wepesi sana. Stress kidogo, depression kidogo, unaenda kulewa. Depression kidogo, unatamani kujiua, kunywa sumu. Ngoja nikwambie, muuaji mkubwa ni wewe mwenyewe, kwa sababu umeshindwa kujilinda dhidi ya tamaa ya zinaa ama tamaa ya ngono. Msaada wako utatoka wapi? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 124 fungu la 8 kwamba msaada wangu utatoka wapi? Msaada wako u katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na ndiye aliyesema usiamshe mapenzi hata yatakapotaka menyewe. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia. Mungu akusaidie unapoamua kufanya maamuzi thabiti ya kulinda mbegu zako, kulinda ubongo wako, kulinda mwili wako, kulinda mambo yako ya kiroho. Bwana awe nawe.